Habari za saizi mabibi na mabwana, ni bingwa wa tiba asilia Afrika Dr. Iman Mandoto, mganga mwenye karama na maarifa ya kutosha, na siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu, na leo tutapeana elimu juu ya umiliki wa mali za majini. Leo nitawaeleza kwa kina juu ya namna gani mtu anaweza kumiliki mali za majini, lakini pia nini ambayo yatampasa mtu aweze kufanya ili mali za majini ziweze kudumu katika mikono yake. Maana ieleweke, watu wengi wanatafuta mali za majini, lakini changamoto kubwa inayowakabili watu ni masharti. Masharti watu wengi sana hawawezi kuyafuata masharti, na mimi Dr. Iman Mandoto, kwa sababu ni mtambuzi na ni mwelevu juu ya mambo ya nguvu za majini na umiliki wa mali za majini, nikaona niweze kuwapa watu elimu. Kitu cha kwanza, mtu yoyote unapokuwa unataka kupata ama kumiliki jini, kupata mali za majini ama kumiliki jini wa mali, hatua ya kwanza itakayokupasa uijue ni kwamba hivyo vitu havitopatikana kwa urahisi, na vitu hivyo unaweza ukachagua njia mbili za kuweza kupita ili kupata kumiliki mali za majini au kupata kumiliki jini wa mali. Na hivi vitu viko tofauti kati kumiliki mali za majini na kumiliki jini wa mali. Utofauti wake ni upi? Utofauti wake ni kwamba mtu anaomiliki mali za majini, ina maana atamiliki pesa za majini. Majini watakuwa wanamletea pesa, iwe nyumbani kwake, iwe kwenye biashara yake, iwe ni sehemu maalum aliyoelekezwa. Lakini huyu mtu atakuwa anapata pesa hizo kupitia pete ambayo amepewa na majini. Yaani majini wanakuwa wanaishi baharini, wanaishi katika vizimba na viamba na ufalme wao. Lakini pindi huyu mtu atakapokuwa anahitaji mali au anahitaji kupata hizo pesa za majini ili majini waweze kumletea pesa nyumbani kwake, kuna maelekezo huwa huyo mtu anapewa aweze kuyatekeleza. Akishafanya hayo maelekezo, ndio majini wanatoka baharini ama kwenye vizimba na viamba vyao na katika falme zao, ili kuja kumletea mtu huyo pesa sehemu ambayo anayokuwa ameelekezwa na wamekubaliana. Hiyo ni hatua ya kumiliki mali za majini. Lakini ukisikia mtu anamiliki jini wa mali, maana yake huyo ni mtu anaoishi na jini nyumbani kwake. Kama ulishawahi kusikia kuna watu ambao wana vyumba ambavyo havifunguliwi vikaingiliwa na watu wengine, au unaweza ukakuta mtu ana nyumba ambayo anaishi yeye mwenyewe peke yake. Unaweza ukakuta mtu ana nyumba yake anaoishi na familia yake, lakini ana nyumba nyingine ambayo hiyo nyumba muda mwingi unakuta inafanyiwa kama inajengwa, haiishi, lakini kumbe ndani ya hiyo nyumba kunakuwa kuna kiumbe ambacho huyo mtu anaishi nacho. Kwa hiyo ieleweke tofauti ya mtu anaomiliki mali za majini na mtu anaomiliki jini wa mali ni kwamba anayemiliki mali za majini maana yake atapewa pete, ambayo pete hiyo ndio inakuwa anaweza kutumia nguvu za majini katika engo ya kuweza kupata pesa ama kuletewa pesa na majini. Lakini mtu huyu anaweza akawa majini haonani nao wala majini hawamiliki, hakai nao nyumbani kwake, lakini analetewa pesa. Ina maana kwamba ana maelekezo anayopewa, kama ni kwenye chumba ama kwenye sanduku ama kwenye nyumba ama kwenye ndoo ama kwenye mtungi ama kwenye kitu chochote ambacho atakachokuwa ameelekezwa, basi wale majini watamletea pesa, watamwekea kwenye hicho chombo bila yeye kuonana nao. Lakini kumiliki mali za majini ni lazima mtu aishi na jini ndani kwake, yani aliwekee jini chumba ama nyumba. Ina maana kuna kuwa na sehemu maalum ambayo huyo mtu anaweza kuonana na hao majini na anakuwa anaweza kuwatumia majini katika shughuli zake zozote anazotaka yeye mwenyewe. Kwa mtu anaomiliki majini wa mali ni mtu ambaye anapata nafasi na daraja ya kuweza kuwatumia majini vile atakavyo. Ina maana mtu huyo atakuwa anatoa chano na kafara mara kwa mara. Na ieleweke, mtu anaoishi na majini manake anawajibika kuweza kuwalisha wale majini. Na vyakula vya majini nitakuja kuwaambia hapa siku nyingine, itakuwa ni mada nyingine kwamba je, majini wanatumia chakula gani na chakula gani ambacho wewe mwanadamu utakapoweza kuwafuga utalazimika kuwalisha chakula hicho, ama utakapolazimika kumiliki jini wa mali utalazimika kuwalisha chakula hicho. Kwa hiyo tofauti kati ya mtu anaomiliki mali za majini, yeye anakuwa haishi na jini ndani kwake, wala anakuwa haishi na jini nyumbani kwake, wala anakuwa halazimiki kuwalisha wale majini, isipokuwa kuna mambo atakayokuwa anaelekezwa, na mambo hayo kimsingi yanafanyika kwa mganga, hayafanyiki nyumbani kwake. Kwa hiyo kama kuna kafara mbalimbali, kuna chano mbalimbali zitakazotakiwa kutolewa, kuna swadaka mbalimbali, mtu anaomiliki mali za majini havifanyiki hivyo vitu nyumbani kwake, atakuwa anavifanya yule mganga aliyommilikisha mali za majini.
Huyu mtu ambaye atakayekuwa anamiliki hizi mali za majini atakuwa anatuma tu pesa kwa yule mganga na mganga atakuwa anafanya yeye mwenyewe. Lakini anayemiliki jini wa mali atalazimika kufanya kila kitu nyumbani kwake yeye mwenyewe. Kama kutatakiwa kuchinjwe ng'ombe kisha nyama yake igawiwe kama sadaka, atatakiwa huyo mtu achinje huyo ng'ombe nyumbani kwake. Kama kutatakiwa kuwe kuna visomo vinavyofanyika, itatakiwa yule mtu anayemiliki jini wa mali vifanyike hivyo visomo nyumbani kwake. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kati mtu anayemiliki mali za majini na mtu anayemiliki jini wa mali. Kwa hiyo hawa majini wa mali wako wa aina mbili kama nilivyoshatoaga elimu, lakini leo nitarudia na nitakazia ili upate kunielewa. Kumiliki jini wa mali, kama ni jini mzuri ndio utatumia ng'ombe au ngamia, na chano mara nyingi zinakuwa ni hambari nyeupe, hambari nyekundu, nyeusi au nyeupe. Au unaweza ukaambiwa ununue marashi, bukhur shamli, sharbati, Hivyo ni aina ya vyakula ambavyo unaweza ukatumwa kama chano za kuweza kuwafanyia majini wazuri. Lakini sasa kama wewe utashiriki katika njia ya kutumia majini wabaya, na mimi Dr. Imani Mandoto nimekuwa ni mtu ninayetoa elimu ili kuwaonya watu anaohitaji kumiliki mali za majini, anaotaka kumiliki majini wa mali, na shauri aweze kuwatumia majini wa baharini, wale majini wazuri masharifu ambao hawa hawana madhara na kafara za kuweza kuwazuru wala kuua watu. Lakini ukitumia njia za majini wabaya, ieleweke kwamba wewe utaingia kwenye shida na matatizo makubwa. Na ndio pale utakuja kukuta mtu kama anamiliki majini wabaya nyumbani kwake, yani mali zake zimetokana na majini wabaya, ndio unakuta kuna masharti. Mtu ataambiwa mali zake asisaidie ndugu zake, ataambiwa mali zake yeye mwenyewe, mara ataambiwa asifanye kitu fulani, ataambiwa mara wakati mwingine asioe, mara ataambiwa wakati mwingine amtoe baba yake ama amtoe mama yake kafara, ama amtoe mtoto wake. Mara nyingi hizi mali za majini hao wabaya zinakuwa zina changamoto kubwa, na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto nakushauri kama unahitaji kupata, iwe ni mali za majini, iwe ni kumiliki majini wa mali, majini unaopaswa kuwatumia ni majini masharifu, maruhani, masubiani. Hao ndio majini unaoweza kuwatumia. Kwa mimi Dr. Imani Mandoto niliweka elimu hii siku ya leo ili upate kujifunza namna ya hatua unazoweza kuzifanya. Unaweza kumiliki kama wewe ni mtu unakaa kwenye nyumba za kupanga, labda ni mtu ambaye hautaki mambo mengi, unachotaka wewe ni kupata pesa kwa njia za majini, utatakiwa upate pesa kwa njia za majini, usimiliki jini wa mali. Lakini watu wanaomiliki majini wa mali ni wale watu ambao wanataka kuwatumia majini katika muktadha, katika kazi mbalimbali, kuwatumia watu wengine majini, kupambana kupata mamlaka, kupambana kupata vyeo, kupambana kupata nafasi za kibiashara. Mtu akikusumbua kumtumia jini akamleta akamzuru, ndio wewe unaotakiwa kumiliki jini wa mali. Lakini kama unataka pesa tu ili kuweza kufanya mipango yako, kufanya maisha yako yaende, kufanya biashara zako ziende, na kushauri uweze kuchukua mali za majini. Utapata pesa kwa njia za majini pasipo kukaa na kiumbe ndani kwako. Bingwa tiba asili Afrika Dr. Imani Mandoto. Kama una jambo lolote unataka kuniuliza kupata elimu juu ya nguvu za majini, uganga wa asili, uganga wa jadi, mambo ya nguvu za mizimu, mimi Dr. Imani Mandoto pamoja na nguvu za asili nitaweza kukuongoza na kukuelekeza vizuri. Kwa kama unasumbuliwa na mizimu ya kwenu, kama una majini wa uganga, kama una mizimu inayotaka uganga, kama wewe unataka kupata pete za bahati, unataka kupata kembe za kuvaa, danga za kuvaa kwa ajili ya kinga, unataka kupata pete za majini, pete za bahati, una ugonjwa unayekusumbua ambao haujui chanzo chake, unataka kupata dawa za mitishamba, piga simu namba 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini kama uko nje ya Tanzania, uko Afrika ama uko nje ya Afrika, namba ni jumlisha 255 655 942428 au jumlisha 255 763 38 18.